Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shabani Online TV. Jicho lako fahari yetu.
Ata a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'in fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Wahdina wa najjina min alqawmi adh-dhalimin ya dhul jalali wal ikram. Sadaqa rasuluhu al-karim. Ikhwani wa akhwati fillahi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watukufu, msiondoke kwa ajili ya Allah. Japo dakika 10 tu munisikilize kile ninachotaka kukisema ni nini. Baadaye insha Allahu taala tutakwenda katika majambo yetu. Imamu amesema wale wenye haraka waiangalie nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jicho la huruma. Hii nyumba ni yatima, haina baba wala mama. Sawa sawa, watukufu wa Islamu, mlezi wa nyumba hii ni wewe Muislamu. Mimi nimewajia na zawadi ndogo tu. Sawa sawa, kuna siku moja nilikuja kusali hapa salatu dhuhuri. Kuna majambo tuliyafanya kwa muktasar, na insha Allahu taala na leo tutayafanya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa, watukufu wa Islamu. Allah anasema katika Qur'ani, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Qur'ani ni shifa na ni ponyo ila kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Mimi sitaki niwapoteze muda mrefu sana, tutumie dakika 10 15 twenzetu huku upande wa kulia, watukufu wa Islamu, huku kulia, hapa kati na huku mwisho, na hata kama mtu yupo nje ya msikiti, kama kuna mtu mmoja yuwaumwa huku adha tumbo au kichwa, hapa katikati hivyo hivyo na huku mwisho hivyo hivyo, mimi namuomba asimame kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani sasa hivi inawezekana mtu kipindi aja msikitini anasema kwa kichwa hichi namna kinavyouma, yawezekana hata kusali kwenyewe nisisali hali ya kuwa nimesimama. Wenda kashameza panado akijasikia. Mimi nakuomba nyosha kidole au simama. Naam. Si haya watukufu wa Islamu, tutakusomea maneno ya Mungu na kwa idhini ya Allah kitapoa. Naam. Au hamjanielewa watukufu wa Islamu? Nirudie tena. Haya, kuna mtu ana maradhi ya tumbo yamsumbua sasa hivi hapa la muuma kweli. Mimi nachokisema kitu ambacho sasa hivi unacho, alafu tuendelee na majambo yetu mengine inshallah. Aha. Yani tumbo la kuuma hapo umeswali la kuuma tumbo, wewe nyosha tu kidole shekhe hapo, tumbo la uma sana, simama shekhe. Haya, simama tu hapo hapo shekhe. Haya, hebu likamate tumbo lako mwenyewe alhabibi, kamata hivi. Bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar. Shekhe, hebu liachie hilo tumbo, bado linaendelea kuuma. Eh? Vipi? Linakoroma, maumivu bado yapo? Hamna. Kamata tena shekhe tumbo lako. Bismillahi Allahu akbar, Allahumma ishfi hadha abdika alana ya dhul jalali wal ikram. Shekhe, mwachia tumbo lako. Maungurumo bado yapo? Maumivu bado yapo? Maumivu hamna. Watu wasema hili ishakuwa huu ushirikina umehamia msikitini siku hizi. Sallu ala nabi. Watukufu wa Islamu, sheka shekhe. Sallu ala nabi. Unajua nini hichi kilichofanyika hapa? Watu tayari fikra inasema hili haliwezekani. Mimi nataka kila mtu anyanyushe kidole chake afanye hivi. Fanyeni hichi kidole cha shahada. Nyote tunyanyue kwa pamoja. Alafu semeni haya maneno nitakayoyasema. Allahumma ishhad. Allahumma ishhad. Allahumma ishhad. Ikiwa huyu bwana hapa anafanya mazingaombwe, semeni hayo maneno. Au anafanya uchawi, au amempanga mtu wake ili lengo atumie kivuli cha dini kupata pesa, Mwenyezi Mungu muangamize huyu. Allahumma amin, semeni hivyo.
Ewe Allah, semeni kama hichi alichokifanya hapa si uchawi wala si matingaombwe, bali maneno yako kweli. Humu ndani kuna malaika, tuna majini walio wema wamo humu, na wewe Allah husikia kila jambo. Kama amefanya kilillahi taala, mruzuku janna. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Inatosha. Hichi nimekifanya makusudi kuwaondoa shaka. Hichi tulichozungumza hapa maktubun, kimeandikwa, na kuna malaika hapa bado hawajaondoka, wanasubiria kuja, wana mafaili yao mpaka tutakapotawanyika sisi sote, wanayapeleka kwa Mwenyezi Mungu. Baba, na Ijumaa leo msikiti fulani, hichi ndo tulizokusanya ya Rabbi kwa taimu kadha. Kama ni urongo kweli, basi kitakwenda kudhihirika siku ya Kiyama. Kama nilichosema, umma huu wote kuna waja kweli wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika. Ndio maana nimefanya hicho maksudi kujiapiza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hata nikiapa tu wallahi wabillahi watallahi, urongo shekhe, au sivyo jamani? Na kwa nini mwambia mfanye hivyo? Kwa sababu pia kuna watu wanafanya mazingaombwe kutumia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani mtu anawahuri watu, mara nyingine ana mafuta yake amepaka, anaweza akakushika hivi ukapoa, au kama ni kichwa kikapoa. Kumbe kinachoponesha si maneno ya Mungu, bali ni ule ujanja ujanja kama wanaotumia wenzetu huko. Nikisema hivyo mshanielewa, au sivyo jamani? Shekhe, naomba nikuulize, tumbo bado lauma? Limepoa. Mwenyezi Mungu akujaze kheri na akufanyie wepesi. Usisahau kuswali rakaa mbili, kumwambia Mwenyezi Mungu mtihani umeuondosha, usiurudishe tena. Allah asema katika Qur'ani, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru kwa jambo lolote nitazidisha, hata kwenye afya. Yaani ukijiona hauumwiumwi shekhe, basi poromoka kusujudu rakaa mbili, mwambie ya Rabbi, uzima ulionipa huu naomba uendeleze kunipa hivi hivi na kushukuru kwa huu uzima. Allah ataendelea kuhudumisha huo uzima. Usijione tu mzima kwa sababu eti pesa unayo, gari unayo, nyumba unayo, ndio maana umekuwa mzima. Wanaoumwa ni wajinga, hawana pesa. Si hivyo shekhe? Si ndivyo jamani? Kwani rais aliyokufa juzi kwenye Elizabeth, kwani masikini yule? Masikini watukufu wa Islamu, hem semeni basi. Masikini yule? Mmoja katika mtu ananiambia zile mali zake zile alizokuwa nazo, ana uwezo kukaa karne moja asifanye biashara yoyote, akawa anakula tu. Zile mali zake alizokuwa nazo duniani zote akusanyiwe na pesa zake, anaweza kukaa miaka 100 afanye biashara yoyote, yeye ni kula tu basi, na anakwenda anapotaka. Jiulize, kwa nini zisitolewe zikazuia malakul mauti asitoe roho? Anayekufa sio mjinga, na anayeumwa sio mpumbavu, hana pesa. Na anayekwenda usema kwamba maradhi haya yamempata kwa sababu, kuna msemo sisi tunausemaga, sisi bana masikini tutakufa kwa sababu ya uwezo, au sivyo? Amna shekhe. Watukufu wa Islam, shekhe huyu hapa tumbo lilikuwa la muuma. Mtu mwingine shekhe,
Mimi tumbo na nyonga.
tumbo na nyonga shekhe inauma. Simama mzee, njoo hapa shekhe. Tumbo na nyonga hapa sasa hivi tumbo linakuuma
Hapa sasa hivi bado.
Bado? Nyonga
Nyonga inauma.
Inauma Na mishipa.
Na mishipa ina.
Bismillah, la yadhurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Ya Rabbi ishfi hadha abdika al'ana bi'idhnika ya dhul jalali wal ikram. Allahumma ishfi hadha abdika al'ana bi'idhnika ya dhul jalali wal ikram. Ana sabab ashfa min indika. Ishfi al'ana abdika bi'idhnika ya hayyu ya qayyum. Mzee wangu, hebu fanya hivi, nyanyua mguu kidogo juu. Yale maumivu ulikuwa unayasikia yapo?
Hapa yametoka.
Yametoka hakika.
Sijui kama kwa baadaye.
Sallu ala nabi. Mzee nenda kakae shekhe. Ya Rabbi, mimi narudia tena, niko katika mimbari ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wallahi wabillahi watallahi, kama nadanganya hapa, ya Rabbi unishughulikie kisawasawa na uniharamishie kuingia pepo kama nimekuja na uchawi uchawi wangu na mazingaombwe yangu, uniharamishie kuingia peponi.
Kama hili nalifanya kilillahi na kwa yakini, ya Rabbi, iwe ni sababu ya watu kuingia katika dini ya Allah subhanahu wa
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shano zaidi, piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.
Watukufu wa Islam, mimi nataka niwaelezeni kitu kimoja, kisa tu kadogo tu, kisha tuomba dua, tutaenda zetu insha Allahu taala. Kisa kidogo tu. Bwana mmoja alikuwa mchawi, mchawi kweli kweli, shekhe, sio zama za masahaba, zama zetu hizi, sahirun kadhabun. Yule bwana, ndio maana uchawi sio dili, watukufu wa Islam, iwe itakavyokuwa. Kama wewe ni mwanga shehe, acha uchawi shekhe, kaburi liko karibu shekhe. Kuna malakul mauti atakwenda kukuuliza shekhe, wewe bwana, Allah alikupa kitu kadha ukakitumia sehemu kadha, watu waliathirika kwa namna kadha. Shekhe, hawa wote unatakiwa uwalipe, na kipindi hicho hutakuwa na uwezo wa kulipa pesa wala mali. Mshanifahamu watukufu wa Islamu? Yule bwana mzee, simtaji jina, sitaji kijiji, msije mkaogopa kile kijiji kwenda, wasema kijiji hichi bwana kuna mchawi mkubwa. Yule mzee shughuli zake ilikuwa ukigombana naye yeye usiku ageuka simba, anakuvizia njiani na kuparua, habari imekwisha. Sheikh, umeona watu walivyokuwa mafedhuli kwenye dunia hii? Yaani ukikorofishana naye anaweza akajigeuza nyoka, Sheikh, akija na kugonga, shughuli imefanyaje? Watukufu wa Islamu, sio kila wakala habari labda zilielezwa zikaelezwa, na waelezeni habari zikitokea nimo kwenye kijiji hicho, sio kwamba labda kila wakala utasikia leo simba kala mtu fulani huko. Wale nani wale watu wa wanyamapori wanaitwaje wale? Nani? Wale, magemu wale Sheikh. Walikusanyika 100 mtafuta huyo simba na hawajamuona. Yaani simba akiingia kwenye kichaka hiki kadogo tu, wanazunguka wote na bunduki zao wakivamia hivi, simba shehe haonekani. Kaenda chini, kapaa juu, katokea wapi? Sasa hiyo ilikuwa ni hali, na waelezeni hivi watukufu wa Islam kwa sababu moja, Qur'ani ndiyo kila kitu. Huyo bwana siku moja alimchezesha bwana mmoja, alafu alikuwa yeye anakaa kazi yake ni kuomba lifti. Mfano anakaa sehemu anaomba lifti, naombeni lifti bwana. Wewe ukimnyima, na anakuomba lifti akiwa kwenye mlima. Zamani kidogo, nyuma kidogo, tuseme zamani, usafiri mwingi ulikuwa wa baskeli. Yeye anakaa kwenye kilima kama hicho cha kutoka hapo chini kuja huko, anakaa chini pale, alafu anakuomba lifti maksudi. Alafu wewe ulipotoka ni mbali, utamwambia mzee, ninapotoka ni mbali kweli kweli, utanisamehe tu. Sheikh, ukimaliza mlima shekhe, na yeye umeshampandisha, yani unamkokota kwa lazima. Umeona watu walivyokuwa mafedhuli shekhe. Yaani anapanda kwenye ile baskeli, unakokota wewe baskeli wakuta nzito. Ikifika juu akwambia asante bwana, bora ungenipa tu lifti pale ingekuwa. Mmoja katika kijana sasa aliomba lifti, akasema bwana mzee, ninapotoka na ninapokwenda nipo hoi, siwezi kukupa lifti, nisamehe tu bure. Asema wewe nipe tu hivyo hivyo. Asema hapana. Yule kijana ikabidi afanyeje? Aondoke zake. Yule bwana akakaa nyuma, lakini humuoni, yani kule kwenye baskeli nyuma huoni mtu. Sasa yule bwana anakwenda anasema, hii baskeli mbona haipandi mlima na naikokota haina mzigo? Akafika sehemu akaigeuza chini juu juu, kuzungusha kwamba labda kuna chochote kinachozuia. Kaizungusha na ikuta nyepesi, akinyanyua hivi nyepesi, akiweka hivi nyepesi, akianza kuburuza nzito shekhe. Akasema ngoja nijitahidi hivyo hivyo. Alipomaliza mlima, yule mzee akawa anamshukuru, anambia asante bwana. Yule kijana ikabidi apaki baskeli, asema asante yako leo tutaiona hapa. Watu wakamwambia bwana usisubutu. Usisubutu ndugu yangu, muache kama alivyo aende zake. Huyo shehe ukilianzisha hapo shehe, bala lake sio zuri shehe, muache aende. Asema hapo watu wakamzuia pale, wakamsihi. Yule kijana akaenda zake, yule mzee akaenda zake. Maisha haya alikwenda nayo huyu mzee, Allah subhanahu wa ta'ala akaja kumpa sasa mtihani wa maradhi. Tegea sikio hii watukufu wa Islamu, hii tegee vizuri sikio kwamba Al-Jabbar Malikul Muluki huwa halali Al-Hayyul Qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Yani wewe kuwa mbabe utakavyokuwa, lakini iko siku utapambana na Rabbu Jala Jalalu. Baada ya pale yule mzee Allah alimpa maradhi mazito. Maradhi yale alivyompa yule mzee, kilichotokea ngozi yake ilikopo inavuka, lakini akiwa yuhain na anatembea. Si mnanielewa vizuri watukufu wa Islamu? Sio story ya kila wakala, watukufu wa Islamu. Yani akiwapo akilala kwenye mkeka, akinyanyuka ngozi inabaki kwenye mkeka, anatoka yeye mzima. Yani mfano alalie hivi ngozi inabaki kule, anatoka nyama tupu. Cha ajabu Allah alimpeleka ikafikia hatua akaoza upande mmoja namna hivi. Unajua funza wale kwenye nyama wakiwa wanaoza, wakawa wanatoka wale funza, lakini yeye mwenyewe anazungumza kama anavyozungumza mimi. Ukiambiwa bwana huyo mgonjwa ndio huyo anayezungumza huko ndani, huwezi kuamini. Na anakula vizuri shekhe, na nguvu ya kutembea anayo. Muona Allah anavyojua kudhalilisha mtu. Lakini akithubutu kulala asubuhi, akiamka alfajiri, ngozi upande mmoja imefanyaje? Imetoka, kwa sababu hata hospitali walikuwa hawamtaki. Ilikwenda hali kama hiyo, Allah akampa mtihani mwingine shekhe. Ilikuwa anazimia siku tatu, afu baada ya siku tatu unasema yule mzee tayari, twendeni tukazike. Mkienda mtu anapiga chafa, anarudi tena shekhe. Hiyo hali ilikwenda zaidi ya miezi miwili mitatu. Sasa watukufu wa Islamu, nini ninachotaka kukieleza hapa na kwa nini nimekitoa hiki kisa? Yawezekana haya ninayoyafanya mimi natumia sihiri, natumia uchawi, lakini mwisho wa uchawi ni kudhalilika tu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa sawa watukufu wa Islamu. Kuna watu watumia kivuli cha dini kwa ajili ya kupata maslahi yao. Yani yeye anachukua sihiri yake, alafu anaweza akamwambia jamani, mimi nina muujiza, mimi na kitu kadha, mimi na kitu kadha, mimi na kitu kadha. Lakini ukweli wa mambo hicho kitu hana, bali anatumia nguvu zingine tofauti na hizo. Sasa mwisho wa siku utakuja kuwa kama huyu mzee. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Mwenyezi Mungu atustiri, Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. Watukufu wa Islam, kabla sijamaliza tuombe dua ya pamoja. Imamu kuna kitu alikisema mwisho wa hotuba yake. Alisema vipi? Jamani, alizungumzia kiyama kidogo tu, alitaja tu vile vitu kiyama. Kiyama, watukufu wa Islam, si kitu cha kawaida. Inna zalzalata saat shay'un adhim yawma tarawnaha kullu murdi'ati amma arda'at wa tad'u kullu dhatin hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Watukufu wa Islamu, siku ya kiyama namna ilivyokuwa ngumu, watu watakuwa kama vile walevi. Kumbe wallahi hawakunywa pombe wala hawakuvuta bange, uzito tu wa ile siku. Sasa ikiwa kiyama, Mwenyezi Mungu anasema yauma yunfakhu fi suri fasaika man fi samawati wa man fil ardhi, siku ambayo litapulizwa lile baragumu, vitakufa vya mbinguni na vya ardhini. Allah anaendelea kusema, anasema wahumilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida, milima hii Allah ataichukua afa ataigonganisha tu mgonganisho mmoja tu pap, alafu yote itakuwa tambarare. Allah anaendelea kusema wal malaku ala arjaiha wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamaniya, yani wale malaika wanaoshikilia arshi ya Mwenyezi Mungu siku ya kiyama watakuwa wanane. Sasa swali basita, swali dogo tu la kujiuliza mimi na wewe. Mfano wewe ni bosi, au sivyo? Una nyumba yako umempa mfanyakazi au vibarua au mafundi waitengeneze, alafu uje uambie jamani, nyumba nataka kufikia tarehe 7. Mfano mpo kwenye tarehe labda 1 au 2, ukasema nataka ikifika tarehe 7 nataka hii nyumba iishe, lakini aula yote nataka pia mafundi hapa waongezeke. Aula yote nataka ikifika hii siku ya tarehe 5 mafundi hapa wawe 10 au wawe 20. Hii picha inaonyesha kwamba mafundi sasa hivi ni wengi au ni wachache? Wachache, si ndio? Sasa Allah anasema siku hiyo malaika watakuwa wanane, yani kwamba unapata wazi sasa hivi wako pungufu. Kwa nini waongezeke? Fauqahum yawmaidhin thamania, siku hiyo watakuwa malaika wanane wanaoshikia arshi ya Allah. Allahu a'lam, sasa hivi hatujui wako wangapi. Yawezekana sasa hivi yuko mmoja tu, yawezekana sasa hivi wako watatu tu.
Lakini kwa uzito wa siku ya Kiyama watakupo malaika wanane. Malaika mmoja unaambiwa huyu Jibril huyu unavyomuona na ukubwa wake, akisimama anasemekana anagusa mbinguni, akifungua mbawa zake hizi, yani maana inagusa mashariki, inagusa wapi? Magharibi, akija kwenye umbile lake la kimalaika. Lakini Jibril huyu akienda kwa hao malaika kupeleka taarifa, basi anachukuliwa kama kindege, analetwa sikioni namna hiyo, afa anauliza, anakuambia Allah kakutuma kitu gani unakuja kutuletea? Kakutuma nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sallallahu ala nabi. Mungu wako kakutuma nini? Allah wetu kakutuma ujumbe gani? Yaani anachukuliwa kama kiji, wewe uchukue kisisimizi afu ukilete sikioni kwako usikilize anasema nini. Jiulize Jibril mwenyewe ukubwa wake, akipanua mbawa zake mashariki magharibi, hiyo midude huko itakuwaje shekhe ukubwa wake? Hiyo midude, hiyo mimalaika itakuwa ni viumbe ya kiasi gani? Sasa watukufu wa Islam, mimi na wewe kimwili chetu hiki, hata kama tukiongezwa mpaka hapo hapa tukamaliza urefu wa nyumba, tutakwenda kuhimili vishindo vya siku ya Kiyama kwa miili yetu hii dhaifu? Mkaa wa moto tu kuutoa kwenye unachochea chochea tu moto vizuri, ikitimka ile cheche tu pop, ikikupiga tu kidogo tu unashtuka, au sivyo jamani? Ehe, hiyo shughuli ya siku hiyo unasemaje? Ndio maana watukufu wa Islam tukasema iandae akhira yako kabla hujaifikia, liandae kaburi lako kabla hujaliingia. Mtume sallam anasema mwenye akili yule mwenye kuandaa maisha yake ya akhera kabla hayaja kutana nayo. Alqayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mtu mwenye akili huandaa akhera yake. Haya, tumalizie mtu wa mwisho jamani, mwenye mashakili ya kichwa. Ehe, tumekwenda tumbo, tumekwenda nyonga, tunataka mwingine kichwa. Tukienda tofauti tofauti ndio tutakuwa tunathibitisha ukweli wa jambo namna lilivyo. Naam. She nini? Nini? Mgongo she. Barakallahu fik. Mgongo au kiuno she? Mashaallah. Hebu mzee tumsomee kwanza Alam Nashraha moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Ya Rabbi, mzee wetu huyu kuna tasaddaku yake hii aliyoitoa si nyingi na wala si ndogo, lakini kwako Allah pia wewe kidogo wakithamini na kikubwa pia unakithamini. Iwe mwisho wake wa sadaka yake hii uwe mwisho kama wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akutane na kitabu chake kwa mkono wa kulia, na wengine wote walioshiriki Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla wastiri na kila aina ya balaa, na uwajalie uwakutanishe na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Jannatul Firdaus kwa mapenzi yako ya Allah. Watukufu wa Islamu, kumwombea mtu dua kwa jambo zuri sio haramu. Sawa sawa. Mtume alikuwa akiwaombea masahaba. Sheikh Abdurrahman bin Auf alikuwa ni tajiri mkubwa, tajiri mkubwa, lakini bado alikuwa akiombewa dua pia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmatan.